Taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa mwaka 2025 hadi 2030 kuanzia Januari hadi Machi 2026 kwa mkoa wa Pwani chini ya mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambao utaangazia iliyofanyika katika kipindi hiki. Mkoa wa Pwani una wakazi takriban milioni 2.2 kwa mujibu wa matokeo ya sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2026. Mkoa una wilaya 7 na halmashauri 9. Mkoa huu unaongozwa na Mheshimiwa Abubakari Kunenge ambaye ndiye mkuu wa mkoa, akisaidiwa na katibu tawala mkoa ndugu Pili Hassan Mnyema na wakuu wa wilaya 7. Serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Machi 2026 imefanya mambo makubwa katika sekta ya kilimo. Serikali imeendelea kufanya mageuzi makubwa kwa lengo la kuongeza uzalishaji, tija na kipato cha wakulima. Mkoa wa Pwani umeendelea kutekeleza ibara ya 25 ya ilani ya CCM kwa kuimarisha kilimo cha umwagiliaji, ambapo zaidi ya hekta 64,000 zimepimwa kwa ajili ya miradi chini ya bwawa la Mwalimu Nyerere. Mbegu bora na pembejeo zimeendelea kusambazwa kwa wakulima, jambo lilosababisha kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao mbalimbali ikiwemo mahindi, mpunga, muhogo, ufuta pamoja na mazao ya biashara. Aidha, uwekezaji wa sekta binafsi unaendelea katika kilimo cha miwa, ndizi na miundombinu ya kisasa, huku huduma za ugani zikiboreshwa kupitia mfumo wa kidijitali wa e-kilimo. Kwa ujumla, kilimo kinachochea maendeleo ya kiuchumi mkoani Pwani. Chama kikuu cha ushirika Kureco Limited kimeendelea kusambaza mbegu bora kwa ajili ya wataalamu pamoja na kuboresha mifumo ya upimaji na udhibiti wa ubora kwa kusambaza mizani na vipimo vya unyevu katika vyama vya msingi. Usimamizi wa masoko kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani umeongeza mauzo muhimu kama ufuta, korosho na mbaazi, hali iliyochangia kuongezeka kwa thamani na uzalishaji.
Majina naitwa George Peter Andrew, ni mkulima ambaye nafanya shughuli zangu za kilimo Kibiti. Kitu cha kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia kwa kutuwezesha wakulima. Katika kipindi chake tumekuwa tunanufaika sana, hasa sisi wakulima wa korosho ambao tuko Pwani. Tumekuwa tunapata pembejeo zetu kwa wakati, tunapata, amesaidia, kuna sehemu hiyo tunapata mikopo kutoka kwenye Benki ya Kilimo ambayo inatusaidia sisi kama wakulima kuweza kunufaika na kufanya shughuli zetu za kilimo kwa urahisi.
Maliasili. Mkoa wa Pwani una jumla misitu 99 yenye eneo lenye ukubwa wa hekta 542,591. Kati ya misitu hiyo, 30 inasimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, misitu 15 ipo chini ya halmashauri na misitu 52 inasimamiwa na serikali za vijiji. Aidha, jumla ya miti milioni 15,602,208 imepandwa katika kipindi cha mwaka 2025 hadi Machi 2026, sawa na asilimia 115.57 ya lengo la upandaji wa miti milioni 13 na laki tano kwa mkoa. Aidha, zoezi hili la upandaji miti ni endelevu.
Korosho oye!
Katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, mkoa umeendesha kampeni za utunzaji wa mazingira na uhamasishaji wa matumizi ya nishati mbadala. Hadi sasa taasisi zaidi ya 140 kati ya taasisi 543 zinazoisha watu zaidi ya 100 kwa wakati mmoja zinatumia nishati safi ya kupikia. Hatua hizi zinaendelea kuimarisha uhifadhi wa mazingira na kuongeza kipato kwa wananchi. Utalii. Mkoa una vivutio 87 vya utalii vikiwemo Nyerere National Park, Saadani National Park pamoja na Selous na Wami Mbiki Game Reserve. Juhudi zimefanyika kuimarisha uhifadhi wa wanyamapori, hali iliyopelekea kuongezeka kwa idadi ya watalii zaidi ya asilimia 37 na mapato kuongezeka kwa zaidi ya asilimia 16. Vilevile maeneo yametengwa kwa uwekezaji wa hoteli katika halmashauri ya Mkuranga, Mafia, Chalinze na Rufiji ili kukuza sekta ya utalii. Sekta ya mifugo. Mkoa wa Pwani unaendelea kutekeleza ibara ya 26 kwa kuimarisha ufugaji wa kisasa na kuongeza tija. Wafugaji binafsi wamehamasishwa kuendeleza ranchi za kisasa sambamba na uzalishaji wa mbegu za malisho ambazo zimesambazwa kwa wafugaji na kupandwa kwenye ekari zaidi ya 40. Ujenzi wa machinjio ya kisasa umeimarishwa ikiwemo kiwanda cha Union Meat Abattoir Ruvu Darajani kinachohudumia masoko ya kimataifa pamoja na machinjio ya Kibaha inayohudumia soko la ndani. Mkoa umeanzisha mpango wa ranchi ndogo ambapo jumla ya wafugaji 321 wamepata hati za kimila za umiliki ardhi wa ranchi hizo. Upangaji huu umesaidia kupunguza migogoro ya wakulima na wafugaji kutoka asilimia 97 mwaka 2020 hadi asilimia 52 mwaka 2026.
Nipongeze Rais huyu wa awamu ya sita Hapana, yaani sina ya kuongea mengi. Ndio maana kuna mwanamuziki aliimba, nani kama mama? Mimi nina raha sana dunia hii jamani, kupata ardhi. Nimezaliwa mkoa wa Shinyanga, mimi huyo Mpanda, mimi huyo Sumbawanga, mimi huyo Mbeya, mimi huyo mpaka Morogoro. Leo niko hapa ndo napata haki yangu. Umri huu ni kutembea tu. Maye nani kama mama we? Mimi nashukuru.
Sekta ya uvuvi. Uzalishaji wa samaki baharini umeongezeka kwa zaidi ya asilimia 123 huku uzalishaji wa mwani ukiongezeka kwa kiwango kikubwa. Mkoa umeanzisha mashamba darasa ya ufugaji samaki na kuweka miundombinu ya kisasa. Aidha, usimamizi wa rasilimali za uvuvi umeimarika sambamba na utoaji mikopo ya boti 31 kwa vikundi vya halmashauri za Bagamoyo 3, Mkuranga 15, Kibiti 5 na Mafia 8 ili kuongeza tija ya shughuli za uvuvi na mwani. Vile vile kuanzisha ufugaji wa jongo bahari. Hadi kufikia Machi 2026, jumla ya kilo 612 zilivunwa. Malengo ya mkoa ni kuongeza uzalishaji kutoka kilo 612 hadi 1200 kwa mwaka. Ujenzi wa soko la kisasa la samaki Bagamoyo awamu ya kwanza umekamilika. Kwa sasa maandalizi ya awamu ya pili ya ujenzi wa soko hilo yanaendelea. Sekta ya miundombinu. Katika utekelezaji wa ibara 40 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, serikali imeendelea kuimarisha sekta ya usafirishaji kwa kuboresha miundombinu ya barabara, madaraja na vivuko. Barabara kuu za kimkakati Tanga, Pangani, Sadan, Bagamoyo kilomita 178 ambapo usanifu umekamilika na ujenzi unaendelea kwa upande wa Tanga. Barabara ya Makofia, Mlandizi, Vikumburu kilomita 148 ambayo inaunganisha wilaya Bagamoyo na Kisarawe. Barabara ya Kibaha Mapinga kilomita 23 inaendelea na ujenzi wa kiwango cha lami ambapo hadi sasa imefikia urefu wa kilomita 4.7. Katika kuimarisha usafiri wa majini, serikali inaendelea na ujenzi wa kivuko kipya cha Nyamisati Mafia ambapo ujenzi umefikia asilimia 67. Kupitia TARURA zaidi ya shilingi bilioni 29.4 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi na matengenezo ya barabara kwa mwaka wa fedha 2025 2026. Fedha hizi zinatumika kujenga barabara za lami kilomita 39.6, barabara za changarawe kilomita 3518.2 na kalavati 231 pamoja na miundombinu mingine ya maji. Bandari kavu ya Kwala tayari imeanza kazi ikiwa na uwezo wa kuhudumia makasha zaidi ya 300,000 kwa mwaka. Hadi kufikia Machi 2026 imehudumia zaidi ya makasha 13,000. Sekta ya nishati. Mkoa wa Pwani unaendelea kupiga hatua kubwa katika utekelezaji wa ibara ya 29 ya ilani ya CCM inayolenga kuimarisha upatikanaji wa umeme na nishati safi. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Pwani linahudumia zaidi ya wateja 305,885 ambapo zaidi ya wateja 32,513 wameunganishiwa umeme katika kipindi cha mwaka 2025 hadi 2026, sawa na asilimia 56.48. Kupitia miradi ya wakala wa nishati vijijini REA, serikali inaendelea kukamilisha uunganishaji wa umeme katika vitongoji 135 unaogharimu shilingi bilioni 14.9 utanufaisha wananchi 4142. TANESCO inaendelea kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati ikiwemo upanuzi wa kituo cha Mlandizi, ujenzi wa vituo vya Zegereni, Dundani na Msufini na njia ya msongo wa 220 kV na 400 kV zinazolenga kuimarisha upatikanaji wa umeme kwa viwanda na wananchi. Aidha, miradi ya visiwa vya Mafia kupitia njia za umeme za chini ya bahari inaendelea. Sekta ya maji. Ibara 37 ya ilani ya CCM imelenga kuimarisha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi kutoka asilimia 85.15 hadi asilimia 95.56. Katika kutekeleza lengo hilo, mkoa wa Pwani umefikia wastani wa upatikanaji wa maji kwa asilimia 88.65 ambapo vijiji 395 kati ya 410 vinapata huduma ya maji. Katika kipindi cha mwaka 2021 hadi 2026, serikali imekamilisha miradi 67 ya maji katika vijiji 78 vya wilaya 7 za mkoa wa Pwani kunufaisha zaidi ya wananchi 330,000. Aidha, miradi 24 inaendelea kutekelezwa na 11 inatarajiwa kukamilika Juni 2026. Hatua hii inatarajiwa kuongeza upatikanaji wa maji vijijini hadi asilimia 86.2.
Kabla hatujaletewa maji tulikuwa tunafata maji kule mabondeni, ila sasa hivi tumeletewa maji, na wakati tunaenda kufata kule maji mabondeni tulikuwa tunapoteza muda wa kusoma, ila sasa hivi tumeletewa maji, hatupotezi muda wa kusoma.
Zamani maji tulikuwa tunachota bondeni, sasa hivi Mama Samia maji katusogezea karibu.
Mradi huu wa maji utasaidia wananchi wa kata ya Mlanzi yote.
Kupata huduma ya maji. Nishukuru serikali ya Mheshimiwa Daktari ambayo imetujali sana sisi watu wa Kibiti.
Alhamdulillah rabbil alamina, tuna mradi mkubwa wa maji na sisi tutakuwa tunakinga, tuna uwezo wa kuvuta ndani mwetu, na mtu mwanao akaamka alfajiri akakinga ndoo ya maji akaenda akaoga. Kwa hiyo tunasema sasa hivi sisi uchafu tena bye bye.
Kuanzia leo tuna furaha kubwa sana ya kupata maji. Tulikuwa tunataabika sana.
Sekta ya viwanda. Katika utekelezaji wa ibara 23 na 28 mabano A ya ilani ya CCM, mkoa wa Pwani umeendelea kuimarisha sekta ya viwanda kwa kuongeza idadi ya viwanda kutoka 1631 hadi 1722 Machi 2026. Kati ya hivyo viwanda 226 ni vikubwa, 231 vya kati, 248 vidogo na 1017 vidogo sana. Aidha, katika kipindi cha awamu ya sita jumla ya viwanda 335 vimejengwa ambapo 82 vipo katika hatua mbalimbali za ujenzi na viwanda 8 vimeanzisha uzalishaji ndani ya siku 100. Pia ajira zimeongezeka kutoka 14,559 mwaka 2021 hadi 22,289 mwaka 2026 pamoja na ajira zisizo za moja kwa moja zaidi ya 62,000.
Mimi kwa majina yangu naitwa Pili Ruziga, niko hapa JFA kwa upande wa supply chain, yani material handler. Uwekezaji huu kwa mimi binafsi tumefaidika kwa kiasi kikubwa. Kwa kitu cha kwanza nimepata ajira, lakini pia vijana wengi sana kwa Tanzania wamefaidika na uwekezaji huu kwa sababu baada ya kukaa mtaani na kuhangaika, wako mahali hapa tuna assemble magari, kwa hiyo inatuingizia kipato ambacho kinatusaidia kujikimu katika mahitaji yetu ya kila siku.
Sekta ya elimu. Katika utekelezaji wa ibara 35 ilani ya CCM, sekta ya elimu katika kipindi cha Julai 2025 hadi Machi 2026, mkoa umepokea jumla ya shilingi bilioni 15 milioni 757 laki 952,914 kwa ajili ya kugharamia elimu katika shule za msingi na sekondari. Idadi ya shule imeongezeka ambapo shule za msingi zimefikia 862 kutoka 693 na sekondari zimefikia 296 kutoka 194, ikiwa ni ongezeko la shule 36 katika kipindi cha Julai 2025 hadi Machi 2026. Vyumba vya madarasa vimeongezeka kutoka Julai 2025 hadi Machi 2026. Vyumba vya madarasa vilivyojengwa ni 570, msingi 312 na sekondari 258, hatua iliyosaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi. Ufaulu wa wanafunzi umeendelea kuimarika ambapo darasa la saba umeongezeka na kufikia asilimia 87.21, kidato cha 4 asilimia 63.6, kidato cha 6 asilimia 95.59. Mkoa umeanzisha matumizi ya TEHAMA katika ufundishaji ikiwemo mfumo wa darasa janja na ufundishaji wa mubashara, yani live teaching, kupitia shule ya sekondari Kibaha ili kuboresha ubora wa elimu na kukabiliana na upungufu wa walimu wa sayansi na hisabati. Sekta ya mawasiliano. Katika utekelezaji wa ibara ya 38 mabano D, kuongeza maeneo ya umma yenye huduma ya mawasiliano ya internet yenye kasi ili kukuza matumizi ya sayansi na teknolojia. Sekta ya mawasiliano inaendelea kuimarishwa kuboresha ubora na upatikanaji wa huduma za mawasiliano kwa wananchi wote. Sekta ya afya. Katika utekelezaji wa ibara 36 ilani ya CCM, sekta ya afya mkoa wa Pwani imepokea jumla ya shilingi bilioni 8 milioni 59 laki 991,422 kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya afya, ambapo fedha hizo zimetumika katika ujenzi wa hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati, pamoja na maboresho ya miundombinu ya maji na usafi wa mazingira. Huduma za afya zimesogea karibu na wananchi, ambapo zahanati zimeongezeka hadi 440 na zaidi ya asilimia 78 ya wananchi wanapata huduma ndani ya kilomita 5. Vituo vya afya vimeongezeka hadi 61 pamoja na maboma kadhaa yaliyo katika hatua mbalimbali za ujenzi. Nyumba za watumishi wa afya zimeongezeka hadi 381 sambamba na ujenzi wa nyumba zinazoendelea, hatua iliyoboresha utoaji wa huduma za afya. Huduma za afya ya uzazi zimeimarika ambapo vifo vya mama wajawazito vimepungua kutoka 51 kwa mwaka 2024 hadi 42 mwaka 2025 kwa kila vizazi hai 100,000. Huduma za lishe zimeboreshwa kwa watoto na makundi maalum ambapo elimu ya lishe inatolewa kwa asilimia 100, matone ya vitamin A kwa asilimia 100 na dawa za kuongeza damu kwa wajawazito kwa asilimia 98.9 kwa ujumla. Sekta ya afya imeendelea kuimarika na kuongeza upatikanaji wa ubora na usawa wa huduma za afya kwa wananchi wa mkoa wa Pwani. Katika utekelezaji wa ibara 38 ya ilani ya CCM, mkoa wa Pwani umeendelea kuimarisha huduma za ustawi wa jamii na ulinzi wa makundi maalum. Mikakati ya kupambana na ukatili wa kijinsia imeendelea kutekelezwa ambapo jumla wa manusura 2477, wanawake 2065 na wanaume 412 Pamoja na mashauri 2728 ya ukatili yamepokelewa na kuhudumiwa katika vituo mbalimbali. Mafanikio haya yamechangiwa na uelewa wa jamii na uimarishaji wa kamati za ulinzi wa mwanamke na mtoto na wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Sekta ya mapato TRA. Mkoa wa Pwani unatekeleza ibara ya 29 ilani ya CCM kwa lengo la kuongeza mapato ya serikali na kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Mapato kupitia TRA hadi Machi 2026 imefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 216.02 sawa na asilimia 113.91 ya lengo. Kati ya hayo, kodi za ndani zimekusanywa asilimia 128.67 ya lengo. Kodi ya forodha imekusanya asilimia 102.92 ya lengo. Hii inaonyesha ongezeko kubwa la ufanisi katika usimamizi wa mapato. Katika ngazi ya halmashauri mwaka 2025 2026, halmashauri ziliidhinishwa kukusanya shilingi bilioni 87.95 ikiwa ni ongezeko la asilimia 19.74 kutoka mwaka 2024 2025 hadi Machi 2026 imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 92.4 sawa na asilimia 105.07 ya lengo. Makusanyo hayo yameufanya mkoa kushika nafasi ya kwanza kitaifa. Mafanikio haya yamechangiwa kwa uboreshaji wa mifumo ya ukusanyaji na usimamizi bora wa vyanzo vya mapato na ushirikiano wa wananchi kwa ujumla. Utekelezaji wa ibara ya 29 ilani ya CCM katika sekta ya mapato umeongeza ufanisi wa TRA na halmashauri na hivyo kuimarisha uwezo wa serikali kugharamia huduma za maendeleo kwa wananchi. Kuwezesha wananchi kiuchumi. Mkoa wa Pwani unatekeleza ibara ya 33 mabano A ya ilani ya CCM inayolenga kuongeza upatikanaji wa mikopo ya asilimia 10 kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika mwaka wa fedha 2025-2026. Jumla ya shilingi bilioni 11.59 zimetolewa kama mikopo kwa vikundi 1136 ambapo wanawake 670, vijana 389 na watu wenye ulemavu 77 wamenufaika moja kwa moja na mikopo hiyo.
Naishukuru kwa kweli serikali imenitoa gizani, wala siwezi eti kuishi tena yale maisha ambayo ya kusema mimi ni mlemavu siwezi kufanya kazi. Najishughulisha na batiki hizi.
Utatuzi wa kero za wananchi. Mkoa wa Pwani unatekeleza ibara 43 ya ilani ya CCM. Viongozi wameendelea kufanya mikutano ya kata kwa kata ili kutatua changamoto za wananchi kwa wakati. Mkoa wa Pwani unaendelea kudumisha amani, utulivu, umoja na mshikamano, jambo ambalo limekuwa msingi wa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Serikali itaendelea kusimamia miradi kwa weledi, uadilifu na ufanisi ili kuboresha maisha ya wananchi na kuondoa kero zao. Hayo ni machache kati ya mengi yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM kwa mwaka 2025 hadi 2030 kuanzia Januari hadi Machi 2026. Taarifa hii imetolewa na mkuu wa mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Abubakar Kunenge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.